Mashahidi sita wa upande wa Jamhuri wameshatoa ushahidi katika kesi ya ubakaji na kumwingilia kinyume cha maumbile binti mkazi wa Yombo Dovya, Dar es Salaam. Kesi hiyo ya jinai namba 23476 ya mwaka 2024 imeendelea Agosti 30 mwaka 2024 katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma kwa kusikiliza mashahidi watatu. Washtakiwa katika kesi hiyo ni askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ MT 140105 Clinton Damas maarufu kama Nyundo, askari magereza C 1693 Praygod Moshi, Nixon Jackson Machuche na Amini Lema anayejulikana pia kwa jina la Kindamba, wanaokabiliwa na mashtaka ya kumbaka kwa kikundi na kumwingilia kinyume cha maumbile binti huyo aliyetambulishwa mahakamani kwa jina la XY. Washtakiwa walikana mashtaka baada ya kusomewa walipofikishwa mahakamani mara ya kwanza Agosti 19 mwaka 2024. Upande wa Jamhuri uliiomba mahakama kusikiliza kesi hiyo mfululizo kwa faragha kuanzia Agosti 20 hadi 23 mwaka 2024 kutokana na unyeti wa kesi hiyo. Agosti 23 kesi hiyo ilihairishwa hadi Agosti 28 kupisha shauri la mapitio ya uhalali wa mwenendo wa kesi hiyo ya jinai lililofunguliwa Mahakama Kuu Kanda ya Dodoma na wakili Leonard Mashabara. Wakili huyo alikuwa na hoja ya kuwataka washtakiwa wasiwakilishwe na mawakili ambao ni wanachama wa Chama cha Wanasheria wa Tanganyika TLS, akidai baraza la uongozi la chama hicho liliwataja kuwa wahalifu. Jaji wa Mahakama Kuu aliyesikiliza shauri hilo Suleiman Hassan alilitupa akisema lilikuwa kinyume cha sheria kwa sababu kuna watu ambao hawahusiki kwenye kesi ya msingi lakini walitajwa kuwa miongoni mwa wajibu maombi. Akizungumza nje ya mahakama siku ya Ijumaa Agosti 30 mwaka 2024, wakili anayewawakilisha washtakiwa hao Godfrey Wasonga alikuwa na haya ya kuzungumza. Hii ni News Updates.
Kwa majina anaitwa Godfrey Sabato John Wasonga, ni mmoja wa mawakili pamoja na wenzangu akina Ngamando na akina Njelu na Sadiki. Tunawakilisha watuhumiwa kwenye kesi ya msingi ile ambayo iko katika mahakama ya hakimu kazi Dodoma, watuhumiwa wale wenye kesi ya kubaka na kulawiti. Kwa leo mmeniuliza kwamba nini ambacho kimeendelea. Tulikuwa tunaendelea kusikiliza mashahidi. Kwa mwanzoni tulikuwa tumeshachukua mashahidi watatu na leo tena tumechukua mashahidi watatu. Kwa hiyo upande wa jamhuri wamepewa amri ya kuleta mashahidi wengine tarehe 2 mwezi wa 9 2024 ili tuweze kuendelea kusikiliza kwa mfululizo mpaka hapo tutakapoishia.
Au mashahidi walioletwa leo ni wakina nani au hata vyeo vyao na taasisi
Sheria ile ambayo wameileta nayo mwanzoni haitakiwi sisi tuweze kuanza kuchambua mashahidi, lakini ni mashahidi ambao baadhi yao ni wale marafiki ambao walimsaidia na watu wa serikali wengine. Kwa hiyo hatutakiwi sana kuwasema kutokana na mfumo wa sasa hivi wa sheria ile iliyopo.
Marafiki waliomsaidia nani?
Waliomsaidia victim kwa maana ya mhanga. Kinachoendelea ni kuendelea kusikiliza kesi mfululizo. Wale mawakili wale walileta maombi kwamba wao kwa nini wanachama wa chama cha mawakili kwa maana ya Tanganyika Law Society wanawakilisha kwa maana ya kuwasaidia kwa kisheria wale ambao wametuhumiwa. Hiyo ndo kazi yetu, ndo maana huwezi ukazuia kazi daktari kufanya kazi yake. Kwa profession zote kila mtu anafanya kazi yake. Na lile tamko hakuna mahali popote Tanganyika Law Society imezuia kwamba mawakili wasiwawakilishe au kwa maana ya kuwatetea wale ambao wanashtakiwa. Ni kelele tu za mtandaoni na wenyewe wale mawakili. Mimi kiufupi naona kama ni watu wanaotafuta tu maarufu bila sababu. Niwe honest. Kwa sababu hata maombi ya sasa hivi wamesema wameyaleta tena. Cha msingi hebu wajulisheni umma kwamba na sisi tunataka kufanya utaratibu wa kupeleka maombi ya kuwapima akili kama wana akili sawa sawa. Hayo maombi na sisi tutayapeleka. Kwanza wapeleke Mirembe, siko hapo jirani. Waende wakapimwe kama wana akili. Wakawe, yani wakifungua tu na sisi tunawafungulia kesi ya kwenda kupimwa huko Mirembe.